Kwema.
Kwema mambo.
Tulizungumza muda ule kwamba leo unatoka na ushindi, umepata ushindi, unajisikiaje kwanza?
Nasikia furaha, niko poa kabisa.
Alama tatu mmepata. Na mpinzani wenu ambaye mko mnamwombea dua Horoya amefungwa, nyinyi mnajisikiaje?
Yaani I'm happy, tuko na furaha, tuna enjoy kama tunavyoona. Kwa hiyo enjoy leo kurudi masaa, tunakesha kabisa leo.
Kwa ile safari yenu ya kufika robo finali unaiona nyeupe.
Hii hapa. Finali hapa. Robo finali hii hapa.
Hongera bwana.
Asante.
Na mshabiki wa Simba huyo.
Zima.
Unajisikiaje kupata alama tatu leo katika mchezo dhidi ya Vipers?
Pia furaha, amani na faraja.
Umeelezea kile ambacho wachezaji wamekionyesha.
Wamepiga mpira mwingi mno, yani mechi wameitaka. Yani mechi wameitaka. Yani wameonyesha kwamba tunataka klabu bingwa robo fainali hadi nusu fainali.
Kuna muda mko mnaonekana kama mnamhamasisha kocha atoe hesabu afanye hivi na hivi.
Sabu ni kawaida, kuna wachezaji walionyesha kama wamechoka, kwa hiyo kutoa sabu ndio maana zikawekwa sabu. Kwa hiyo kama mchezaji amechoka si kwamba amecheza vibaya, ila amecheza amechoka, mwingine inabidi aingie. Lakini kiukweli kwa leo sina mchezaji ambaye nitakayemlaumu. Nimefurahi, nimeenjoy na naamini tunaingia robo fainali.
Tuambie ulikuwa katika hali gani wakati mnasaka kupata goli?
Nilikuwa na pressure lakini nilikuwa naamini muda bado utafika. Yaani nilikuwa naliona goli. Yaani dakika 4 zinaongezwa, mimi naambia pale kwenye hizi dakika 4 tunapata goli. Hawakuamini, dakika 4 zile tumepata goli. Na nikasema ili alirudi labda tuongeze.
Furaha ambayo unayo nyumbani au urejije?
Narudi kama ninavyorudi siku zote za furaha, hakuna kingine.
Pamoja sana.